Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo kwa sasa yanajiri katika kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa ni wawakilishi wa Tanzania, hapa nazungumzia Yanga pamoja na Simba. Hali imekuwa sio nzuri katika mwenendo wao wa kuzisaka alama za kuweza kuwafanikisha kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali. Young Africans wao ndio mambo yanazidi kuwa magumu kweli kweli. Mchezo wa pili wakipoteza katika jedwali lao la msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpaka sasa hawana pointi wala goli lolote ambalo wamelipata katika michezo miwili ambayo wamecheza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans unaambiwa kuna maamuzi ambayo wanakwenda kuyafanya kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu yao kuondokana na hili ambalo wanalopitia kwa sasa. Ni yapi hayo ambayo Young Africans wanataka kwenda kuyafanya, utajua. Kaa na mimi mwanzo mwisho, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza ndio unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa tu, ni kusubscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu, ungane na mimi mwanzo mwisho kwa kuweza kulisikiliza na kuacha maoni yako hapo chini kuhusiana na hiki kinachoendelea. Bana, klabu ya soka ya Young Africans matumaini kwa mashabiki zake juu ya kufuzu michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu kuelekea katika hatua ya robo fainali kidogo yanakuwa ni magumu kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao. Mchezo ambao ulikuwa na kuleta matumaini ni dhidi ya SMC Alger ambao ungeleta haueni ndani ya kikosi hicho, ingawa wangeweza kupata pointi, lakini Young Africans waliambulia kichapo cha mabao takriban mawili. Kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic kwa sasa anatupiwa lawama kutokana na mwenendo mbaya wa kikosi chake katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ramovic alipoteza mechi yake ya pili katika michuano ya hiyo baada ya kufungwa mabao mawili na MC Alger. Ni matokeo ambayo yamewakatisha tamaa wananchi, lakini kocha huyo raia wa Ujerumani anaamini timu yake bado ina nafasi ya kurejea katika ubora na kufanya vizuri katika mechi zitakazofuata. Ramovic anakabiliwa na kazi ngumu ya kubadili upepo ndani ya muda mfupi. Anachohitaji ni uungwaji mkono tu, kwani hakuna muujiza ambao utaitoa Yanga hapa ilipo zaidi ya kazi ya ziada kufanyika katika uwanja wa mazoezi. Ramovic alikabidhiwa Yanga ikiwa imechoka. Bahati mbaya kwake hakupata muda wa kutosha kukiandaa kikosi baada ya Miguel Gamondi kufutwa kazi. Mbaya zaidi, kikosi chake kimecheza mechi za kimataifa kikiwakosa baadhi ya wachezaji muhimu. Khalid Aucho, Clement Mzize, Shadrack Boka na Dickson Job hawakuwa sehemu ya mchezo dhidi ya MC Alger kutokana na changamoto zinazowakabili. Pengine ataweza kuwatumia nyota hao katika mchezo unaofuata dhidi ya TP Mazembe baada ya afya zao kuimarika. Ramovic pia ana kazi ya kuimarisha viwango vya baadhi ya wachezaji ambao msimu huu hawaonekani kuwa katika ubora. Unaona bana. Akiweza kulizungumzia hilo, lakini kituo kinachofuata ambapo utakwenda kushuhudia ni kikosi cha Yanga ambapo sasa hivi kipo safarini kikitokea Algeria ambapo kinaendelea na safari kurejea Tanzania baada ya kupoteza mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kituo kinachofuata wananchi wanazihamishia nguvu zao kwenye mchezo unaofuata dhidi ya TP Mazembe. Yanga itasafiri Kongo Disemba 14, inakabiliwa na mchezo dhidi ya TP Mazembe ambao nao wamepoteza mchezo wao wa ambao wamecheza na Al Hilal ambapo wamefungwa bao 2-1 kule Sudan. Kupoteza mchezo huo wa TP Mazembe ni ishara kwamba mchezo dhidi ya Yanga utakuwa mgumu, lakini wananchi wamejipanga kuhakikisha wanashinda mchezo huo. Habari njema kwa Yanga ni kurejea kikosini kwa baadhi ya nyota wao waliokuwa na majeraha ambao wameonekana wakifanya mazoezi pamoja na wenzao. Dickson Job, Clement Mzize ni miongoni mwa wachezaji walioshiriki mazoezi kabla ya safari ya kurejea Tanzania, lakini pia Khalid Aucho ambaye amepona kabisa naye alishiriki mazoezi hayo. Hii ni habari njema kwa kurejea kwa nyota hao muhimu ambao huenda kocha mkuu wa timu hiyo Sidi Ramovic anaweza kuwatumia katika mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe ambao wanawasubiri Young Africans kwa hamu kubwa kweli kweli, huku wenyewe wakiwa na dosari la kuweza kupata kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa Al Hilal ya Sudan. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo kundi la Young Africans huenda likawa ni kundi gumu kweli kweli, kutokana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, kutokana na timu zote kuwa bora na kuwa imara. Ukiweza kushuhudia mpaka sasa Al Hilal wana pointi takribani 6 ambazo wako nazo katika kundi lao, huku MC Alger wao wana pointi 4, TP Mazembe yeye ana pointi 3, Young Africans yeye ana pointi 0 ambayo akupata katika michezo hii, hajapata pointi hata moja. Ukiweza kushuhudia mambo yakiwa yanazidi kuwa magumu kweli kweli. Young Africans wana kazi ya kufanya ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo yanastahili kuweza kuwavusha katika hatua ya robo fainali. Takriban michezo minne ambayo ndio imeweza kusalia kuelekea hapa, nazungumzia kumalizika katika raundi hii ya makundi, ambapo mchezo hiyo minne ni takriban alama zaidi ya 12 ambazo Young Africans anapaswa kuzichukua zote. Pengine itakuwa ni kazi ngumu, lakini mpira una mambo yake. Lakini Ramovic asiangushwe ama asiangushiwe jumba bovu. Unaona bana, amekuja wakati mbaya, wakati timu ipo katika shinikizo la kutafuta matokeo, na mbaya zaidi ndani ya klabu kukiwa na mtafutane, nani ambaye anahusika katika hili. Unaona bana, Young Africans ni kama vile kuna kitu wanakitafuta ndani kwa ndani. Mbaya zaidi timu ilikuwa ipo kwenye hekaheka za kuianza safari ya matumaini katika hatua ya makundi, watu wakaamua kumfuta kocha ambaye ndiye aliyekuwa na uzoefu angalau wa kuipeleka klabu katika hatua ya robo fainali. Kwa kuwa wapo watu ambao ndio wanaopatia kila siku, wakaamua kama wao pasipo kujalisha hayakuwa maamuzi sahihi katika wakati huo. Watu wengi wamekuwa wakilalamika hususan kwa Engineer Hersi, wakidai ya kwamba pengine maamuzi ambao waliyachukua hayakuwa maamuzi sahihi kutokana na wakati ambao Young Africans ilikuwa katika nyakati ambayo ilikuwa ikihitaji watu wenye uzoefu wa kutosha katika mashindano haya kuweza kuvuka katika hatua ya robo fainali. Kwa nini huenda yalikuwa ni maamuzi sahihi? Kwa sababu timu ilianza kupoteza ubora kwa ujumla. Kwa nini ilipoteza ubora ghafla? Huo ni mjadala mwingine, ikizingatiwa yapo maingizo ya wachezaji ambao inatajwa yalikuwa si mahitaji ya kiufundi, ambapo nakumbuka kuna wachezaji ambao Miguel Gamondi aliwakataa mapema kabisa Young Africans wakati kipindi wanafanya usajili, aliwaambia viongozi kwamba kuna watu ambao yeye anawaona si mahitaji yake, lakini uongozi ukalazimisha ukasema kwamba wenyewe wanaona kabisa kwamba huu ni usajili ambao utaleta tija katika kikosi chao. Kwa nini haukuwa muda sahihi? Kwa sababu timu ilikuwa kwenye hatua muhimu ya kimashindano ambayo ilihitaji busara za kuketi na kocha na wachezaji kuzungumza na kuona namna ya kutafuta shida inayowakabili. Mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho kuamini kuwa Gamondi aliishiwa maarifa, kwani ndani ya msimu uliopita alijipambanua ni kocha wa aina gani. Hivyo aliamua iwapo taaluma ingepewa nafasi basi Gamondi angeisaidia Yanga katika hatua kama hii ambayo ni hatua ngumu walizokuwa wanapitia. Bahati mbaya sana, wadau wanasema kipato huleta majivuno na ni wachache sana wenye uwezo wa kusalia na haiba ile ile pindi wanapopata mafanikio. Wengi hubadilika na hawataki ushauri. Unaona bana, hapa wanazungumzia sasa kile ambacho wanakiona kwa sasa kwa Engineer Hersi Said, namna gani ambavyo utamu wa kiti. Pengine wanasema kwamba namna ambavyo wajumbe wa bodi walishauri ya kwamba pengine aachwe kwanza wakati ambapo Young Africans inaelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwani ni ngumu kumpata kocha mpya ambaye ataleta matumaini katika kipindi hiki ambacho Young Africans wanahitaji matokeo. Na siku zote unapomleta kocha mpya, kumbuka kwamba unaweza ukapatia ama unaweza kukosea, lakini asilimia za kukosea ni nyingi tofauti na zile za kupatia. Sasa mjadala ni mkubwa kwamba nani wa kulaumiwa katika hili, kocha mpya ama Engineer Hersi katika hili ambalo ameweza kulifanya. Kwa hiyo watu wanasubiri kuweza kuona namna gani ambapo mchezo unaofuata wa TP Mazembe, Young Africans kama akipoteza mchezo huo, basi matumaini ya kuelekea katika hatua ya robo finali ndiyo yatakuwa yameweza kuishia hapo. Bwana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.